Wajaluo mumezidi ndugu zangu. Hey. Wajua mimi wanashindwa ndugu zangu, baadhi yenu Wajaluo mna matatizo gani? Mna matatizo yepi? Ah, jamanini, kwetu Mombasa tuna mapungufu, tuna matatizo. We cannot keep our house together. It is true. Wapwani tuko na shida, lakini when it comes to Luos, that is where I draw the line. Wajaluo mumekuwa mkisupport government kwenda kupigana, nyinyi ndio mnatumiwa na Raila, nyinyi ndio hivi, na hakuna faida mumepata. Raila aliwabebea Junet mkono, akamshika mkono, mkapatia Junet kiti. Bibi ya Junet akajifundisha Kijaluo, akazungumza Kijaluo, mkampa kura. Hakuna maendeleo kwa Junet, hakuna kitu Junet amewafanyia. Eh? Wajaluo, matatizo yenu yanakuanga nini Wajaluo? Shida yenu inakuanga nini? Na ndio huku mnashindaga mkijisifu mkisema you are the most learned people, you are the lecturers, your education sijui nini na nini nini. Where do you take this education? Sasa nasikia mko na impeachment motion. My MP confused chromosomes na hawa ma MCA huku kwetu pia ma MCA ni wa watu wawili. Ma MCA wetu wa Mombasa wamegawanyika mara tatu. Mara mbili, sorry. Kuna ma MCA wa Aroro, wote wako mfukoni kwa Aroro. Na kuna wale wako kwa Minister of Mining. Wanafata huko. Kwa gavana hakuna ma MCA. Huku mimi naona ma MCA wanaomuimba gavana wetu ni mmoja tu, Katana. Wanamuimba gavana. Na wengine kinaanza fresh kina nani, lakini majority of them wako mfukoni kwa speaker wa assembly. Lakini Wajaluo, matatizo yenu ni nini? Wajaluo, what is your problem yawa? What is your problem? Eh? You have been protecting Raila since then. Raila has destroyed this country. What is your problem? Eh? Mukakuja tena wakati mwakumbuka ile katiba tulikuwa tupitishe ya ndizi, because I was campaigning for ndizi. Raila akasema katiba iko sawa, mi nimesoma na kila Mkenya akataa hiyo maneno ya ndizi. Katiba ikawekwa ikaingia politics mpaka tukaacha ndizi ikaenda. Katika hiyo sehemu ya ndizi, the Wako Bill, kulikuwa na very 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 helpful bills. Kama ingine ni ya public defender. Hatuna public defender. Hatuna, watu wanafungwa huku makotini bure. Kenyans who cannot afford lawyers wanaenda kuozea ndani because we don't have a public defender. Because Raila alijua when we create a public defender, that is where money is going to disappear. Kenya will be defended. Lawyer akishashinda kesi anakuja anachukua pesa kwa county, kwa government. Na mimi nataka pesa. The more MP I put them on the seat, the more money I have. If there is one person who has been destroying Kenya from the word go, is the leader of the poor. But right, alhamdulillah, God, thank you. The Ruto regime has been exposing and has already exposed the leader of the poor to who he is. We will never listen to him anymore. But me, I never listened to him kutoka kitambo. Sijai hata mkampeni, hata sijawahi buy maneno yako because I saw him for who he was. Wajaluo, shida yenu ni nini Wajaluo? What is your problem Wajaluo? Mnatuharibia Kenya. Shida yenu ni nini? Huku kwetu Mombasa tuna matatizo. Mijikenda wapigangi kura. Mijikenda wanasemanga wakipiga kura wanapatia mtu kazi. Hawapigi kura. But end of the day, they act victim of what they have created. If you create something, stop acting victim. Ndio maana unamwona MP wa Likoni amekuwa very ana ujeuri sana kwa sababu wanaompitisha ni Wakamba na Wajaluo. Wajaluo wanawekwa meeting, wanapewa pesa, wanampitisha Mishi Mboko. Mishi Mboko ana ujeuri, anatukana Wadigo huku kote, mimi sitakuja kupika viazi, sitakula papa wala nini, anawadharau kama ng'ombe. Ni kweli jamani, Mijikenda, acheni mudharauliwe. Mnakaa mkisema mimi naenda nikapiga kura ya nini? Nikipiga kura napatia mtu kazi. Alafu wewe ndo unasema watoto wako mateja. Alafu wewe ndo unataka maji Likoni. Alafu wewe ndo unataka uende Makadara upate madawa. Wewe ndio unataka uende skuli watoto wako wasomeshwe vizuri. Mshaiona wabara wakilalamika mashule na mahospitali? Hawalalamiki. Wanaji kwakamua. Lakini nyinyi mnatengeza serikali mbaya, alafu mnaanza kupiga kelele. Vijana wetu Mombasa huku hakuna majenzi. Majenzi wa huku hawana kura. Majenzi wa huku ni wauni wanatumiwa. Mnaona ile matangazo serikali wametangaza, wakasema in Kenya we have 309 gangs.
So when the government tells you something, when they give you a number, times it, double it. So we have almost 600 gangs. And majority of those gangs are managed by politicians in Kenya and cartels. You understand now? Now, my friend, Wajaluo, Orengo haendi mahali. We were never meant to support Ruto, all of us. There is democracy in this country. Some party will agree with Ruto. Some are going to disagree with Ruto. And we cannot impeach everyone that disagrees with Ruto. Mount Kenya, I love you. Mwah! You guys, you are the best. No matter how mnazungumzia kuhusu Mount Kenya, no matter how you talk about Kikuyus, but Kikuyu, they organize their house. Kikuyu, they know how to keep their house. Unlike the rest of the counties. Huku ni confused chromosomes tuko huku. Eh? Mount Kenya unasikia hizo vituko? Ati mtu akitaka kuimpeach Ruto, akitaka kufanya nini, ati wanaenda kumimpeach. No, we don't do that. If you disagree with Ruto, we are going to keep our house in order. Ukikuja tutakupiga na viti kama Ichung'wa. Ukikuja tutaleta mkutano wako, tutaweka hata moto kama Ichung'wa until arudi line, ajua he belongs to Mount Kenya. Lakini Luos leo Orengo amedisagree na Ruto. Ati mumeenda sehemu mnakusanyika Nairobi saa hizi muende muimpeach Orengo. Eh? Watu mnaishi na mileage kama huku kwetu Mijikenda, wengine wanaishi na mileage. Na hao ndio watu nasikia wakisema sijui fulani anafanya kazi. Eh? Juzi tangu nitengeze video ya Kaloleni, inbox yangu imejaa. Watoto wa Kaloleni mliandikwa kwa ofisi ya PK. Tulieni. Tulieni, this is democracy, my friend. Mko kwa DM huku threats kibao, hizo vitu tuliacha kuogopa. PK Katana mwenyewe saa hizi akikutana na mimi ataniambia, "Batuli, my friend, this and this and is what I'm doing, and this and this is what we are trying to do." He's going to talk in a way, diplomacy, he's going to use diplomacy. Kwa hivyo hiyo story ya kushinda mkituambia ati Mombasa ndio kwenu kumekushinda, hakuna sehemu ya mtu. Oversight according to the constitution. You're supposed to oversight everywhere and you don't need to be registered. Let me remind you that. Kwa hivyo hizi threat mnatumwa huku, vijana mumeandikwa ofisini kwa PK, maGen Z ambao hamuna vitambulisho ofisini kwa PK. Tulieni. PK atatoka miaka 5. Akitoka na nyinyi pia mnakwenda, mwingine akija anakuja na wake. Very soon mtakaa juu ya mawe, hamuna kitu cha kufanya. Kwa hivyo tulieni. Hizo 8 million za hizo ninio zimewauma? Hazijawauma. Kuna zingine mutaona. It's our tax. Kenyans are paying tax. And we are not here to create enemies among ourselves. And lastly, I want to remind you, and I'm going to repeat it until it sinks in, my friend. We cannot vote for them. Eh? Give them the power of the vote and the power for them to handle our taxpayers' money. Then we give them the power of fighting among ourselves. It cannot happen. I cannot fight you because of PK. Nyinyi tumeni tu meseji zenu nazisoma, si mwajifurahisha. Lakini watu wa Kisumu, watu wa Kisumu muna matatizo. Wajaluo muna matatizo. Kwenu hamuna maendeleo, balaa tupu, na nyinyi ndio mnasemanga nyinyi ndio serikali. Mko mkiona Raila nyinyi ndio serikali. Amkeni, acheni huo ujinga mko nao, mnatutia aibu. Mnatutia aibu. Orengo hakuna mahali anakuja anakwenda. Nyando, nipigie simu, ndajikatia fare. Organize watu kwa barabara waje waone kivumbi. Hakuna mahali Orengo anaenda. Tumeelewana? He does not like what Ruto is doing. It is his right. Na kama mnataka kuanza kuimpeach, tuanzeni na kina Junet na hao wengine tuende. By the way, we only need 4,000 ninio signatures. We can get them in all of those wards. Try me. Nyando nakuja. Nakata fare nakuja. Niambie ni lini tukanyage hapo. Hakuna mahali Onyango anaenda, Orengo anaenda, hakuna. Wajaluo, achaneni na upuzi wenu. Acheni kushinda kila saa mumetuharibia government huku mumetumiwa kama takataka, na mwisho wa kuisha ni sisi sote tunaumia. Kenya is for all of us. Tumeelewana? Nyando, twende kazi.